Sasa ameweza form 6 vizuri na chuo kikuu anakanyaga. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijamshukuru, ningependa kwanza baba aje mbele.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda. Huyu ni binti wangu wa pili kuzaliwa, lakini akiwa form 4, wale ambao hamkuwepo, amekutana na majaribu mengi sana. Sikujua kama atamaliza form 6. Wakati namleta kanisani, kuna kina mama waliweza kufanya maombi ya masaa 24. Kama wapo, naomba wasimame.
Simama, simama. Mpe Bwana makofi. Asante.
Akina mama, Mungu awabariki. Mlifanya na kujitoa. Hiyo ni kazi ya Mungu. Kanisa, mliomba kwa ajili ya mtoto huyu. Mungu awabariki. Mchungaji, nimekuwa nikikusumbua sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen Baba.
Ndugu zangu, hii ni nyumba ya Mungu. Kesho na kesho kutwa anaweza kaja mtoto sio kanisa hili, au baba au mama sio kanisa hili. Kama wewe ni mtu uliyekubali kumpokea Yesu, timiza hilo andiko lililoandikwa.
Mpe Yesu makofi, shangilie Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Unamjua humjui, mhudumie. Ni mpagani si mpagani, mpokee. Sababu ya kuja kanisani hapa kuomba maombi ni makusudi ya Mungu, sio makusudi ya wewe kumwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amefanya, leo ameweza kuhitimu, amepita katika majaribu mengi. Hata mimi binafsi naweza nikasema nimeongezeka kupitia mtoto huyu.
Shangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Niwape ushuhuda kidogo. Mimi nilikuwa sijui kuamka saa 8 usiku na kuomba, lakini kupitia huyu nimejua kuomba.
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajafanya mitihani ya form 6, aidha ya Mungu kama sikosei, nilimshirikisha mchungaji mmoja kuomba. Wakati tulipokuwa tukifanya maombi ya usiku, ilikuwa lazima tupigiane simu hapa mchana, maana shetani ana nguvu kubwa sana. Lakini siku moja akaniambia, hebu omba kwa kuzunguka nyumba yako mara 7, weka ukuta wa Yeriko. Nilifanya hivyo kwa kuomba kwa kuzunguka nyumba mara 7. Nilichokiona ndani ya nyumba yangu ni popo. Nilipigana na popo yule mpaka mwisho nikamuua.
Amen.
Hapo nilianza kupata imani ya kusema yule adui aliyekuwa akitesa watoto wangu sasa nimefanikiwa. Nimekuwa nikipigiwa simu na walimu wake wakiniambia, Elsia hali yake sio nzuri, leo kuingia kwenye mitihani ya moko, tulimnyanyua mpaka kwenye mitihani ya moko.
Lakini uangalie Mungu alivyo ajabu. Pamoja na mapito ya kunyanyuliwa kwenda kwenye mtihani, Mungu amekuwa akifanya. Mtihani amekuwa akifanya vizuri. Mungu amekuwa akitenda. Kwa hiyo watumishi wa Mungu mlioko kanisani, tunayo safari kubwa. Wewe upo hapa kwa makusudi ya Mungu, si makusudi yako. Kama Mungu amekupa nguvu ya kusema naye, timiza yale malengo. Usiwe mtu wa makusudi, wa kulialia, wa kunungunika. Timiza yale malengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiitwa kuhudumu, hudumu kwa kutimiza yale malengo. Ukiitwa kuna mshirika anatakiwa kaombee, hebu kamwombee kwa kupitia yale maombi. Usiseme mimi nina nguvu. Hakuna mwenye nguvu duniani, ni yeye pekee tunayemuomba.
Peke yake Yesu. Tumshangilie Yesu.
Kwa hiyo kanisa, mimi ninawashukuru sana sana. Madhabahu, nashukuru sana mchungaji.
Amen.
Nimekuwa nikikusumbua kwa muda mrefu, lakini kwa imani yangu na imani Division 1 ya kwenda chuo kikuu kwa Elisia itapatikana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sehemu yangu nimesema, ila kama kuna watu niliwakwaza, mimi na familia yangu tuliwakwaza, naomba mtusamehe. Mungu awabariki.
Tumshangilie Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kusimama tena hapa madhabahuni. Nawashukuru sana wamama, namshukuru mchungaji.
Amen.
Maana si mchungaji kwangu mimi, namuitaga babu kwa sababu nilizaliwa hapa, alinipokea yeye mpaka nimefikia hapa.
Kajukuu.
Ninamshukuru sana. Hakika vita vya shule nimemaliza kwa ushindi. Na nilipoenda mwezi wa kwanza nikasema sitorudi nyumbani mpaka nimemaliza. Nilisimama hivyo nikiamini tu Mungu atanitetea, na kwa neema ya Mungu kweli nikafanya mtihani na nimemaliza salama bila vita. Hakika Mungu ni mwema. Amina. Ningependa kuwasimamisha tuimbe wote nyimbo ambayo nilikuwa ninapenda kweli kiniongoza shule. Simame. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, maombi yangu, maombi yangu Fike kwako, moyo uliopondeka utadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Amina.
Mpe Yesu makofi, mshangilie Yesu. Shangilie Bwana. Huyu mtoto alikuwa akitoka chekechea hapo, ananikuta niko kanisani. Mara nyingine anakuja anapiga magoti hapa, anafanya hivi, anaomba, akishamaliza anaondoka. Ikawa ni tabia yake, anamwita mwinjilisti. Mwinjilisti kadogo. Hii misukosuko, kila jaribu karibu.
Kanisa, samahani, nitaomba kumtolea Mungu sadaka ya kununua tarumbeta zinaitwa hizi?
Drums. Sahani.
Hii ndio sadaka naitolea Yosia kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Mungu awabariki.
Haleluya. Kila jaribu lina mwisho, na unapofunga mlango wa kutoka inakuja na furushi la baraka.